Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kuitazama siku nyingine na kuitazama pia Channel 10, kuitazama pia VMix, kumtazama pia Nelson Munema akiwa kwenye afya tele nini fresh eh? Uko kitani ni aje nyumbani kokote ambako unaitazama Channel 10. Big up sana kwako, usihamishe station yoyote. Tulia hapo hapo kwa sababu niko na vitu vizuri sana vya kukwambia. Naitwa Nelson Munema na hii hapa ni Channel 10 VMix yao umechagua kilicho bora zaidi, so big up sana kwako. Mchongo ni aje? Mchongo ni kuwa kuna jembe moja kutoka Rock City Mwanza linaitwaga COYO. Unajua anaitwa COYO, wengi wanamuita COYO MC, lakini jina lake la ukoo anaitwa Makoyo. Kwa ile Makoyo akaimega akapata ile COYO. Naona bana vijana walikuwa na swaga Rock City. Sawa. Makoyo ni moja ya vitu ambavyo vinasimamiwa na jamaa anaitwa Kid Boy. Meneja mmoja ambaye kawatoa pia kina Baraka the Prince, kawatoa kalianza kina Mo Music, kina Sajna kama unawakumbuka enzi hizo, kina Sisa Madini all the way from Rock City. Kwa hiyo Kid Boy kama ana mchango fulani mkubwa sana kwa wasanii wengi ambao wanatoka kanda ya Ziwa, especially pale Mwanza Rock City. Sasa Kid Boy sasa hivi anafanya kazi na COYO. COYO ambaye ana hit song inaitwa Ziwafikie. Ziwafikie na kwa ndimbo mpaka siji na hivyo. Unaona bana. Sasa ikabidi tumuulize swali COYO MC kufanya kazi na Kid Boy kwa sababu kashafanya kazi na watu wengi sana na akatemana nao. Kwake anahisi itakuwaje kufanya kazi na mshikaji?
Siku zote mziki ni biashara, na biashara unaweza ina mwafaka wake kwamba jinsi mtakavyoelewana watu wawili, kwa sababu mmeelewana nyie ndio mnaojua jinsi gani ya kuweza kutoka hapa kufika sehemu fulani. Yawezekana wale kuna miongozo kwao, labda yeye hakupenda, kuna baadhi ya vitu hakuvipenda. Yaani kiufupi mimi siwezi kuongelea mambo ya wale kwa sababu mimi na wale kipindi wanaelewana mimi sikuhusika, ila naweza nikaongelea mimi. Mimi nimeona vigezo ambavyo vinaweza vikanifanya kabisa huyu mtu tukaenda naye mpaka sehemu fulani, na yeye ameona vigezo ambavyo vinaweza vikanifanya mimi tukawezana. Kwa hiyo ni watu ambao tumeelewana na tumejua kabisa kwamba tunaweza tukatoka sehemu moja tukaenda sehemu fulani. Kwa hiyo tuna misingi yetu ambayo misingi kila mmoja lazima ifate kwa wakati wake ili kutimiza lengo letu.
Najua nini maze COYO.
Lakini COYO kwa sababu anafanya hip hop na kuna wanamuziki wengi sasa hivi ambao pia wanafanya music ya hip hop, kuna wanamuziki wanaimba, ila kwa sababu wana hip hop wengi wanajulikana kama ndo wale wenye zile boom kubang boom boom kubang, unajua zile za hip hop. Sasa COYO anawakilisha pia watu wanaopiga hip hop, alafu wasanii wengi wa hip hop ambao sasa hivi kama wana majanga majanga hivi, Nay ndo kama vile, Roma ndo kama vile. Nikataka nijue kwa upande wa COYO MC, haya matukio labda kwa namna moja ama nyingine yamemtisha yeye kufanya hip hop, yamemtisha labda tena hata asiandike mistari kwenzi au ni aje?
Hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu kila mmoja amekamatwa kwa anakutana na majanga kulingana na kitu alichokifanya. Kwa sababu mtu anaweza kama amepata labda majanga kama hivyo, muona Nay alivyokuwa amekamatwa kwa sababu ya kitu kuhusiana na hivi, lakini Magufuli ameona kabisa kwamba huyu mtu yuko sahihi. Umeona eh? Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa hiyo unaweza ukakutana nayo majanga, uweze kuyaongelea kwamba bana mimi bana nafanya hivi nisikutane na majanga. Unaweza kukutana nayo majanga bila kutegemea.
Kwa sababu COYO umesema hivyo, basi mimi nafikiri kama Rais Magufuli akikuita pale Ikulu sasa hivi bwana COYO njoo, na karibu sana Ikulu. Okay. Kuna wizara hapa, kuna wizara ya madini, wizara ya mambo ya ndani ya nje, wizara ya maji, wizara hizi hizi. Yaani kuna wizara nyingi sana ambazo kuna mawaziri pia ambao wanaongoza. Labda we COYO kama COYO mwana hip hop, ungechagua wizara gani ambayo unaweza ukaisimamia vizuri na ukalisongesha kama kawaida?
Kwa sababu mimi ni msanii na sanaa ndio kila kitu kwangu, mimi naweza nikasema kwamba masuala ya sanaa, yeah, kwa sababu ni kitu ambacho nina uzoefu nacho pia, kwamba najua kabisa kwamba naweza nikafanya hivi nikafanya hivi nikasaidia wasanii kwa staili hii, michezo kwa staili hii. Kwa hiyo hiyo ndio sekta ambayo naiweza. Siwezi kusema kwamba niongelee kwamba niingie sijui kwenye sekta ya mtu fulani, hapana.
Sawa, kama ni wizara basi sawa, yote unaweza ukachagua. Hata mimi pia kama mimi ungeniambia nichague wizara gani naweza kuisongesha wazee, ningechagua, hebu subiri nitawaambia kwanza wizara, nitawaambia.
Hii kwenye hii ngoma ya COYO MC kuna vitu nimeviona kwenye video sijavielewa. Kwanza tuache masuala ya wizara. COYO usichanganye, unajua. Kwenye video kuna vitu ambavyo hatujavielewa vizuri, lakini pia kuna vitu ambavyo labda hatuvijui kuhusiana na hii ngoma yako ya Ziwafikie kwenye video yako. Ni aje kuhusiana na hayo mambo?
Ile video ni kwamba ile ukisema pale sanamu ile pale, ile ni ofisi ya yule jamaa kama umemuona pale yupo ofisini, bosi wangu yani kivideo video. Sasa nipo pale pale ni ofisi kwa bosi wangu, nilikuwa naenda kupatana naye sasa, kwamba ndio tunaingia baada ya yani unasikia msoto wa siku nyingi pale, ndio nilikuwa nafukuzia sasa. Mwisho wa siku pale naona nakabidhiwa range nini, mambo yanaendelea, naingia kiwanja bata sasa. Umeona eh? Kitu wasichokijua watu ni kwamba ile video tumefanya sio siku moja, kwamba tumeshuti siku moja, hapana. Tumeshuti kuna kipindi cha kwanza tumeshuti, tukakaa tukatulia tena tukashuti kipindi cha pili. Kwa hiyo tumetumia nyakati mbili kufanya video.